Naam, kiukweli sisi katika siku hii ya leo kuna jambo muhimu kabisa hapa limetusikitisha kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, hasa kuhusiana na yale malipo ya wanahabari. Unaposema mwanahabari aje kulipa 100,000 ndio aendelee kuchukua taarifa hapa kwenye uwanja huu wa ndege wa Julius Nyerere, kwa kweli hili linatusikitisha. Mimi kama afisa habari ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, kwa kweli imetusikitisha. Lakini kwa kuwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania limedhamiria kufanya mambo yake kwa uhakika, limeamua kulipa, na hii ni moja ya ni kopi ya risiti ambayo tumelipa, lengo likiwa kwamba wanahabari wasikwame. Hichi ndio kitu ambacho tumeweza kukifanya kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, lakini linatusikitisha hili jambo, limetusikitisha sana sana. Na hapa nichukue fursa hii ya kumwomba waziri mwenye dhamana, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, tunaamini kabisa hili lipo ndani ya wizara yako na utalifanyia kazi kwa haraka sana, kwa sababu wanahabari kuhusiana na habari ndani ya uwanja huu wanataka sana. Sasa wakiwa mpaka wakifika ipatikane 100,000, kiukweli ni huzuni, inasikitisha kwa kweli.
Ndugu mwandishi, asante sana. Kwa majina naitwa Ramadhani Abdalla na nimeshtushwa sana na hii kauli au na hili zoezi kwamba kila mwandishi anapoingia hapa Julius Nyerere Airport anatakiwa alipie 100,000. Yaani nimeshangaa kwa kweli, kwa sababu kama mwandishi analipia jambo la kuchukua taarifa na kufanya taarifa za taasisi na kadhalika, sasa itakuwaje mtu mwingine? Yaani nimeona ajabu sana, yaani nimeona ni jambo ambalo sio la kweli. Sijajua taratibu zipoje za wizara na kadhalika, Wizara ya Habari na Tamaduni, vitu kama hivyo, lakini kusema ukweli sijaelewa hapa. Yaani hii 100,000 anapewa nani? Inakwenda kwa nani na inafanya kazi gani? Kama mwandishi wa habari atakuwa hana uwezo wa kuingia na kuchukua taarifa sehemu husika. Nimeona ajabu sana.
Changamoto hiyo kwamba waandishi wa habari wamebidi walipie ili watoe habari. Nadhani mamlaka za viwanja vya ndege na wizara husika ilipate hili kwamba hii, nadhani habari ni muhimu sana kwa wananchi wote, wapate habari za hija, wapate habari za nchi, hata habari za uwanja wetu huu, kutangaza vizuri na kuona huduma ambazo zinatokea uwanjani hapa ni jambo la muhimu la kuwajuza wananchi. Tukisema kwamba tulipie, nadhani ni adha kubwa sana. Hili kwa kweli tutalifikisha, ni kilio chetu, na tunaomba wakuu wanaohusika na idara hizo za uwanja wa Taifa na hata wizara waliangalie vizuri katika hatua mpya.